للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن سيدنا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم على هذا النبي الأمين وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. إلهي زادي قليل ما أراه مبلغي، أللزاد أبقي أم لطول مسافتي، أتحرقني بالنار يا غاية المنى، أين رجائي فيك وأين محبتي. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. بسم الله الرحمن الرحيم. والضحى والليل إذا سجى ما ودعك ربك وما قلى وللآخرة خير لك من الأولى ولسوف يعطيك ربك فترضى ألم يجدك يتيما فآوى ووجدك ضالا فهدى ووجدك عائلا فأغنى. بارك الله لي ولكم بالقرآن العظيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. Mustashirikina wa Maka hawana elimu, upambe tu. Washirikina wa Maka ilmu hawana. Lam yakuni alladhina kafaru min ahli alkitabi walmushrikina munfakkina hatta tatiyahumul bayyina rasulun min Allah ila akhir alaya. Zamani za kale Mayahudi, Manasara na washirikina wa Kikureishi Maka ilikuwa ni kundi moja. Wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma jaa, namna kama hiyo. Lakini Manasara walikuwa nia yao na itikadi yao sayuladu ghulamun min indina, wakidai au wakitarajia atazaliwa mtoto katika community yetu, wasaufa yakunu khlas min indihi, ukombozi wetu na heshima atakuja kuwa ni mtume. Walikuwa katika maono yao na fikra zao hizo, lakini Mayahudi wakasema la min indina, hao watakuja au mtoto huyo nabii wa mwisho, annabii al-khatim, atatokamana na sisi wenyewe. Wakawa wanatamaa hii, atakuja mtume atakuwa katika sisi kabila la Kiyahudi. Manasara akasema la, si katika nyinyi, atakuwa katika Manasara. Hesabu zao ni kweli, imetabiriwa atakuja annabii al-khatim, mtume wa mwisho, sharafa kubwa hii. Lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kumkirimu Nabii Allah Ibrahim khalili wake, wattakhadha Allahu Ibrahima khalilahu, Mwenyezi Mungu alimfanya Nabii Allah Ibrahim ni kipenzi chake. Kati ya wewe na mwenzio mapenzi yakipita anakuwa habibi wako.
Walakin a'la alhub, mapenzi ya juu kabisa, anakuwa khalil, anakuwa kipenzi. Sasa hawezi Nabii Allah Ibrahim kuomba kitu kwa Allah, Allah amnyime. Miongoni mwa maswaibu mengi ya kuitenga familia yake, akisema rabbi anni askantu min dhurriyyati biwadin, katika suratu Ibrahim, familia yangu iko jangwani, lakini naomba nikuombe mengi ya arhamar rahimin. Miongoni mwa ninayokuomba na kuomba unitekelezee. Wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Hapa nyuma isema wa idh ibtala Ibrahima rabbuhu bikalimatin fatammahun qala inni ja'iluka linnasi imama. Alipojaribiwa kwa tamko la Mola wake akalitimiza Ibrahim, akaambiwa inni ja'iluka linnasi imama, mimi nataka nikufanye kwa watu kiongozi wa imamu wao. Inni ja'iluka linnasi imama. Ibrahimu kheri ile asema qala wa min dhurriyyati, akasema isiwe peke yangu ya Rabbi, na familia yangu na watoto wangu warithi ukubwa, wawe nyota kama unavyonijalia mimi. Wa min dhurriyyati. Mwenyezi Mungu akamrekebisha baba yetu Ibrahim, ambia la yanalu ahdi dhalimin, Mwenyezi Mungu hawaongoi madhalimu, hata kama ni watoto wako, lakini na wao lazima wafanye juhudi ya kufanana na wewe. Ndio kule asema ile siku ya Kiyama, wala yukhadhu minha adlun wala shafaa wala tanfauha shafaatu shafi'in. Siku ya Kiyama hakuna utetezi wa kipawa cha mtu. Ndio maana Sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallama katika khatibatun ala qaumihi, kuhutubia familia, aliwaeleza ya Fatimati binti khudhi ma shiti min mali walakin anqidhi nafsaki minan nar, binti yangu Fatima, nakupenda sana, unachokitaka katika urathi, katika mali zangu njoo chukue, lakini mwenyewe una jukumu iokoe nafsi yako na moto. Huwezi kunusuriwa kwa sababu baba yako ni mtume. Okoa nafsi yako na moto. Inna Allaha la yanalu ahdi dhalimin. Akarekebishwa hapo. Lakini dua yake nyingine Nabii Allah Ibrahim, wa idh qala Ibrahimu rabbi ij'al hadha baladan amina, Mwenyezi Mungu nakuomba jalia huu mji uwe na amani, warzuqu ahlahu min ath-thamarat man amana billahi, man amana billahi, warzuqu ahlahu min ath-thamarat, na watu watakaoishi Maka waruzuku matunda kheri mbalimbali, lakini man amana billah, wale tu walomwamini Mwenyezi Mungu. Relax, ambaye hakumwamini Mwenyezi Mungu kafiri huyo, usimpe. Hapo Mwenyezi Mungu akamrekebisha tena baba yetu Ibrahim, kwa sababu Mwenyezi Mungu yeye ni Al-Wahhab, yuta biduni masala. Mwenyezi Mungu anatoa bila kuombwa, na Mwenyezi Mungu ni Ar-Rahman, anarehemu wema na waovu duniani, ni Rahim Mwenyezi Mungu. Akaambia la waman kafara faumatti'uhu qalila, hata alokufuru Ibrahim tampa, nitamstarehesha japo kidogo. Waman kafara, hata alokufuru. Na ndio maana zamani Ibrahim alikuwa ameweka bango limeandikwa Abu Dhifan, baba wa wageni. Miongoni mwa majina yake anaitwa Abu Rahim, kisha anaitwa Ibrahim, Kisha anaitwa Abu Dhifan, mzee wa kukirimu wageni. Bango hilo ukipita tu, bwana, kuna nyumba ya mzee fulani, we kama umekatikiwa kula bure, kulala bure. Mtu anapita majusi, sasa nyumba ya nani? Ya mzee mmoja anaitwa Ibrahim Khalilullah. Akamfuata akamwambia, taka niwe mgeni wako. Akamwambia tayari, tafadhali. Hati taam, Sara, Hajra, sogezee chakula na mgeni wa muhimu. Wanaanza kula. Ibrahim asema bismillahi wa ala barakatillah. Anaona bwana hayasema hayo, madhakara basmala, anza kula tu. Ibrahim akamkamata mkono, esh dinik, kwani wewe dini gani? Ma dinuka? Asema mi majusi, Mungu wangu moto, mi naabudia moto. Akaambia ondoka. Unakumbuka ulipoingilia we, ondoka zako huko, mimi nataka nikukirimu hapa, kumbe humwabudu Mungu bwana, unaabudia moto, nenda zako. Ile bwana akaondoka, akaacha tonge lile. Muda mchache anakuja Jibril alayhi salam, ambia ya Ibrahim, inna Allaha yukri'uka salam wa yu'atibuka ma fa'alta, dhaka abdun au dhalika abdun ya'budu ghayra Allahi mundhu 40 sanatan wallahu yarzuquhu wala yansa. Mwenyezi Mungu anakusalimia Ibrahim, kupa salamu. Akajibu salamu, Allahu huwa salamu ala Jibril alayhi salatu wassalam. Ma alladhi hadatha, anasemaje Mola wangu Karim? Ambia anakulaumu, itab, al-itab ala Ibrahim yuatibuka, anakulaumu sana. Hii ni itab, lawama kutoka kwa Mwenyezi Mungu juu ya jambo ulilofanya leo, si kitendo cha kheri, si ungwana. Yule bwana anaabudu mipango yake mingi miaka 40, wallahu yarzuquhu wala yansa, na Mungu anammiminishia riziki yake hata hamsahau. Leo we siku moja tu umemtilia sheria nyingi, Mwenyezi Mungu hajapenda kitendo ulichokifanya. Ndio hapo baba yetu Ibrahimu akatoka mbio, ambia ya Abdallah taal, njoo mzee. Ambia nije kufanya nini? Fa idha kuntu fi baituka tudayifuni, nilipokuwa nyumbani unikirimu, si ulinifukuza? Ukaambia ukhruj min huna, toka zako hapa. Leo unaniita ili wewe unataka nini? Una shida gani? Ambia inna rabbi yuatabani ala sha'nika, Mola wangu mimi ananilaumu sana juu ya jambo lilokutendea. Asema rabbuka yuatibuka ala sha'ani, Mola wako mimi sina mpango naye, anakulaumu nilichokufanyia. Ambia bala ajal, ndivyo hivyo. Ambia basi ashhadu an la ilaha illa Allah wa annaka Ibrahim Khalilullah. Huyu ndio Mola wa kweli, ila wewe mzee una mapungufu yako, lakini Mungu ni huyo. Kwa hiyo Ibrahimu asema warzuqu ahlahu min athamarati man amana billahi wal yawmil akhir. Masema la waman kafara faumati'uhu qalila thumma adtarruhu ila adhabi nnar wa bi'sal masir. Katika dua yake hii kisha akaomba Allahumma wab'ath fihim rasulan, wab'ath fihim rasulan min anfusihim. Nachokuomba chengine muhimu, wab'ath fihim rasulan fihim au min anfusihim yatlu alayhim ayatika wa yuallimuhumul kitaba wal hikma wa yuallimuhumul kitaba wal hikmata wa yuzakkihim innaka antal azizul hakim. Wab'ath fihim rasulan minhum. Dua yangu nyingine kama utanikosoa utaikubali ya Rabbi, wapelekee mtume atokamana na wao wenyewe. Hatujapata watume wa Arabu hapa. Sasa safari hii wazaliwe hapa hapa mtume, hapajai kuzaliwa mtume hata mmoja hapa. Safari hii waba'ath fihim rasulan minhum Yatlu alaihim ayatik, awasomee na kuwasomesha aya zako. Wayuallimuhumul kitaba, awasomeshe maandiko Qur'ani. Wayuallimuhumul kitaba wal hikmata wayuzakkihim, awasomeshe na busara na awape tazkia. Wayuzakkihim, awape utakaso. Tazkia ili neno kubwa sana hili, nasi tumepata utakaso. Tazkia, kuna watu ni dhakiyu walaisu bi azkia. Dhaki ni arib, ni mtu mwelevu, lakini zaki ni mtu amepata certificate ya kwenda peponi. Kwa hiyo tazkia ni ile Ababakar fil janna, Zubair fil janna, Talha fil janna, Ali fil janna. Tunasema ashara almubasharuna lahumul janna alladhina bayauhu tahta ash-shajara. Nani ya Talha al-Fayyaz wal Hawari Zubair wa Sa'd al-Huda wa Sa'id al-Khair wa Abdur Rahman Zaki Shakir wa Abi Ubaidah az-Zahid az-Zahir ridwanullahi ta'ala alayhim ajma'ina ila. Hao wamebashiriwa pepo na wengine kina sie. Mtume alipokwenda Isra, alipofika wingu wa sita, akakutana na Nabii Allah Musa, akaona na rahatun, akaona na kundi kubwa la Bani Israil. Kisha pembeni akaambiwa, angalia uwe usi mkubwa, akaambiwa huu ni umati wako, na huu umati wako ndani yake kuna watu 70,000 sayadkhuluna aljannata bighairi iqabin wala hisab. Hiyo ni tazkia. Kuna watu hapa 70,000, wengine watatokea Kiwalani, wataingia peponi bila ya adhabu wala hisabu. Siku hizo anarudi anawasimulia sahaba, pembeni amekaa Sayyidina Ukasha ibn Muhsin radhiyallahu ta'ala anhu, sema ya Rasulullah, ud'u Allah ta'ala liya an yaj'alani minhum, si uniombee dua na mimi niingizwe katika hesabu hiyo. Mtume ambia wa anta fihim wa anta minhum, basi na wewe. Mwingine anasema wa ana ya Rasul, na mimi pia. Mtume ambia la, laqad sabaqa Ukasha, kisha kushinda Ukasha. Tazkia. Sasa hapa hii dua ya Nabii Allah Ibrahimu ikatiki, ndo ile wama tafarraqa alladhina utul kitaba illa min ba'di ma jaa, namna hiyo. Pale pale akapatikana mtume, hakuja tena upande wa Mayahudi wala Manasara, lile kundi likaparaganyika. Mtume huyu akawa ni Mwarabu, akatokea kwa hao washirikina wa Maka. Na ndio maana katika miongoni mwa watu waliokuwa wakiandika Qur'ani baada ya mtume kuisema Amir al-Mu'minin na Umar, lakini daraja yake, nafsi yake ilikuwa ni tahara. Mtu moyo wake ukiwa naqi, msafi, basi utakuta yale maneno anayozungumza mdomoni yanaweza yakaenda mizaji za Qur'ani au yakawa Qur'ani hasa. Maneno yanatamkwa na moyo uliokuwa hai. Sasa Umar alikuwa na moyo msafi mpaka akawa anasapotiwa na Qur'ani maneno yake. Daraja nyingine hii. Na Mtume anasema lianna Allaha wadaa alhaqi ala lisani Umar kana yantiqu biha, Mwenyezi Mungu aliweka haki katika ulimi wa Amir al-Mu'minin Umar, azungumza kwa haki hii. Aya nyingi zimeshuka sana kwa mdomo wake, kwa utashi wake, aya nyingi, hadith wala haraj. Miongoni mwa aya akikumbuka pale pahala alisimama mzee Ibrahim na kuomba Mungu, Rabbana wab'ath fihim rasula, peleka mtume. Aambia wewe ni mad'u, unajua umekuwa mtume kwa fadhila ya huyu mzee Ibrahim. Alisimama hapa Ibrahim, unaonaje nasi ukatupa amri hii sehemu ulioombewa dua? Nikivuta kumbukumbu, historia inanionyesha mambo makubwa. Hii sehemu ni sehemu tukufu. Kwa nini tusiwe tunaisali na hii sehemu? Kila anayekuja Maka hapa aswali.
Kama kumshukuru Mungu sehemu hii lazima isujudiwe. Mtume sallallahu alaihi wasallama ambia, sasa nitatoaje amri? Na mimi sikupewa amri hiyo katika maandiko na ufunuo. Papo hapo ikaja amri, wa idh ja'alna albayta mathabatan linnasi wa amna wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla wa'adina ila Ibrahima wa Ismaila an tahira baitiya lit-ta'ifina wal-'akifina war-ruk'i sujud wattakhidhu min maqami Ibrahima musalla. Hapo aliposimama Ibrahim, sasa paanze kuswaliwa. Sasa kundi likaparaganyika. Nini maudhui yetu? Maudhui ni huyu Rasulullah. Sasa washirikina hawana ilmu, lakini hawakuona thamani ya kutumilizwa mtume ambao ni ndugu yao Qurashia. Wakawa kila leo wanamletea upinzani. Hata siku miongoni mwa siku wakasafiri wakaenda kwa Mayahudi, kwa sababu Mayahudi wana ilmu lakini wakaidi, ndio maana wamelaaniwa. Wakasema tunataka tumuulize maswali gani Muhammadur Rasulullah ili ashindwe kujibu, na akishindwa kujibu tutakuwa tumemwaibisha. Hebu tuelezeni. Wakaambiwa muulizeni maswali haya matatu. Hayo maswali akiwa ni mutakawil, anadaidai utume wa uongo, wallahi hawezi kujibu, anachemka, kwa sababu la ya'lamuhun illa nabiyyun muayyadun min Allah. Hawezi kujibu isipokuwa mtume kweli. Akiweza kujibu maswali hayo basi muaminini, lakini akishindwa muongo. Akamuulizeni. Akaja akaulizwa Bwana Mtume, rehma na amani ziwe juu yake, wayasalunaka an dhil qarnain, kuna bwana mmoja anaitwa Iskandari Dhul Qarnain, man huwa wa aina huwa? Kuna mtu mmoja anaitwa Dhul Qarnain, wayasalunaka an dhil qarnain. Nakaribia maswali yote yapo katika Sura Kahfi. Nani Dhul Qarnain? Nani kama wewe ni mtume kweli? Man huwa Dhul Qarnain? Walimadha summiya Dhul Qarnain? Kwa nini kaitwa hivi? Tueleze. Swali la pili, wayasalunaka anir ruh, hebu tueleze roho nini? Roho aina ruhika ya Muhammad? Kwanza mwenyewe roho yako iko wapi? Am fi rasika, umeibeba kichwani? Am fi batnika, iko tumboni mwako? Am fi rijlika, au iko miguuni? Fa aina ruhik, tueleze shekhe, roho nini? Swali la tatu, nafikiri kama sijachanganya, walimuuliza ma alamatu nabiyil ummi, ni ipi alama ya mtume asiyojua ni ipi alama ya mtume asiyojua kusoma wala kuandika? Ni ipi alama yake? Kwa bahati mbaya akasema mtume, takujibuni mje kesho nikupeni majibu yenu. Wala taqulu li shay'in inni fa'ilun dhalika ghada illa an yasha Allah. Teleza kusema insha Allah, akateleza kusema if God wishes, akateleza kusema atakapopenda Maulana. Hili ni jambo kubwa. Sema kesho nitakupeni majibu. Kesho wanakuja Jibril maja, Jibril hajaja.
Anaambia na sahaba, jamaa wanafuata majibu, ambia Jibril hajaja. E bwana, eleza. Ambia gibni yaumain, ongezeni siku mbili, kija nitakupeni. Siku mbili zikaja, wanakuja hajaja, Mtume hana majibu. E bwana yahe, umechemka na wanapenda ashindwe. Anasema hapana, sijashindwa, ongezeni tena. Ngapi? Ilikuwa kidogo mtihani, ilikaribia wiki nzima, na matangazo yakaanza kuingia mtaani, inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun minas samaa qad jafahu qad qalahu. Qad qalahu ndo ile ma wada'aka rabbuka wama qala, qad qalahu. Mnajua ya leo, inna sahibahu alladhi kana yumbihi khabarun minas samaa, yule rafiki yake Muhammad alokuwa akimtonya habari za mbinguni, qad jafahu qad qalahu, kisha mtupa, kisha afulia, amna kitu, muulizeni ajibu. Haya, eleza kama hujatupwa wewe. Basi wakawa wanamsema Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndio ikaja wadhuha wallaili idha saja ma wadda'aka rabbuka wama qala, ma wadda'aka rabbuka wama qala, hajakutupa Mola wako wala hajakuachia mkono. Akamtajia mambo alomfadhilisha, alam yajidika yatiman faawa, wewe si tulikukuta wewe ni yatima, wewe umefiliwa na baba, umefiliwa na mama, umefiliwa na babu, sisi tukakulea na kukukusanya pale kwa Abu Talib akakulea. Mahala shahide wawajadaka ailan faaghna, tukakukuta wewe ni masikini fukara, sisi tukakutajirisha pale wa Sayyida Khadijatul Kubra, kwa kukupa mwanamke anaitwa Khadija. Wala maasira wakimtaja Khadija utasikia Khadijatan man Khadija wama adraka man Khadija. Khadija ni nani? Khadija, unataka kumjua Khadija? Na hata wanawake waliuliza zamani swali zito, wakasema imethubuti katika kutubi siyar, vitabu vya tarehe, lam yatazawaj ghairaha hatta tuwufiyat Khadija, Mtume hakuongeza mke wa pili wala watatu mpaka akafa bi Khadija. Laqad asha maaha, wameishi ndoani 25 sana, miaka 25, rubu qarna min zamani. Kwa hiyo mashekhe wa leo, ili mwe wana sunna, ukioa mke wa mwanzo usiongeze mke wa pili mpaka ifike miaka 25, au subiri afe mke wa mwanzo, ataanza kufa leo. Lakini ninyi mwezi huu unaongeza chuma cha pili, chuma cha tatu, mbona hamumfuati Mtume? Kasubiri kisha kufa ndo uongeze? Wakajibiwa, laqad asha maaha, ameishi na bibi huyu maishatan radiyatan la tasmaa fiha laghiya, maisha yote hakuwahi kusikia maisha ya kumuudhi hata mara moja. Topiki yangu ya leo sitaki kuzungumzia yale masali ya Mtume alijibu nini, sio mada ya leo, bali mada ya leo inataka kusema sunna za Mtume ni huku na huku, as-sunani Rasulillah. Leo unwani mutakamili inasema miongoni mwa fadhila na faida ahyanan ya kuwaoa wanawake wajane, wanawake watalaka, wanawake waloachwa. Si kila mwanamke aloachwa ni mbaya, ana tabia mbaya. Inawezekana mwanamke ni mwema, ni mzuri, na wanaume wabaya wapo, akawa hakupata mwanaume mzuri. Lakini pia si kwamba ni mtu hana kheri, amekosea kuoa mwanamke mjane, mwanamke mwenye watoto. Haina maana hiyo, haina maana hiyo, na wala si jambo la aibu. Ni sunna kuoa watoto wadogo, lakini pia ni sunna kumwoa mwanamke aliyokupita umri. Mwanamke aliyokupita umri, tena kishaolewa, tena kishazaa, pia ni sunna. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam, an-nisau allati dakhala alaihin 11 mraa, katika wakeze 11, Mtume alikuwa na wakeze 11, alomkuta mwari ni mmoja tu, wahiya Aisha radhiyallahu ta'ala anha. Alimkuta mwari mmoja, wengine wote ni thayib, wote waliolewa, karibia wote waliolewa. Hii nayo ni sunna matruk, ni sunna iliyoachwa. Maana tukizungumzia ulimwengu wa wari, ulimwengu wa wari, basi wanaonekana ambao si wari tena kama hawana thamani. Heshima ya wanawake watoto wadogo iko pale pale, lakini leo tujaribu kudodosa miongoni mwa neema za kuwapata wanawake ambao washakuwa watu wazima au washawahi kuolewa, washapata experience katika ndoa, wakaingia ndoa nyingine. Sayyida Khadija radhiyallahu ta'ala anha kana mutazawija min qablihi, alikuwa ameolewa kabla ya Bwana Mtume marratain, ameolewa mara mbili Sayyida Khadija, na alizaa mara mbili. Alizaa kwa Abu Hala, alimzaa na mtoto anaitwa Hind. Sayyida Khadija al-Kubra ana watoto 8, lakini auladu nabii 7, sittu min Khadija, watoto wa Mtume ni 7, 6 amewapata kwa Sayyida Khadija, mmoja amempata kwa milkul yamini yake ambaye ni Ibrahim, amempata kwa mama yetu Maria al-Qibtiyya alayha salam. Sayyida Khadija mtoto wake Hind alilelewa na Mtume Muhammad, na alikuwa akijifakhiri kwa kupata sharafa ya kumpata baba wa kambo ambao baba mwenyewe ni mwadilifu na baba mwenyewe ni Mtume Muhammad. Na hapa kuna mambo mengi ya kujifunza. Ewe mwanamke mjane, ukimuona shekhe anafaa, ukimuona ustadhi anafaa, ukiona kijana anafaa, hata kama amekupita umri, wala si matusi kumwambia ana uhibbuka anta ahabbu ilayya, na kupenda kwa ajili unioe, wala si dhambi, na usiache kheri hii. Tabaan, nyie mnavaa manikabu, hatukuoneni wala hatujui ghumum zenu. Kwa hiyo ukimwona mtu amesimama vizuri, kumteua mimi nataka unioe, hilo ni jambo la kheri, wala si matusi, wala umetuaibisha, umetudhalilisha. Hiyo ni kheri. Wa mwanzo kuitenda kheri hii ni Sayyida El Khadija Al-Kubra. Bi Khadija, naona mada hii imeenda sawa bin sawia, watu wanafurahi sana mada hii. Sayyida Khadija alivyoolewa mara mbili haikuishia hapo, kwa sababu dhatu sharfin wa dhatu mali. Na nyie vijana pia, ukiona mtu mzima fulani amazing, so cute, beautiful, ajmalu mraa, fahiqatul jamala, usimwache. Wakubwa anajua kulea, wana mapenzi, wanahitaji mume, vichwa vyao vina utulivu wa hali ya juu. Usiache kheri.
Wala hakuna sababu ya kusema subhanallah, hii ndo ndoa yangu ya kwanza, na nisijizeshe mimi, ndo ndoa yangu ya mwanzo. Ndoa yako ya mwanzo ina shida gani? Ndoa hii nenda kalelewe, kuna fadhila, kuna kheri. Maanake kuna baadhi ya haki zetu tunaziwacha. Mara nyingine unamkuta mwanamke kashasumbuliwa kidogo kwenye ndoa na au kafiliwa, kachakalika, amekuwa single mother, ana biashara zake, yeye ana kila kitu, yeye ataka mume tu, unaachaje kheri hii? Yale mambo ya kumuoa mwanamke pia akiwa na mali yake unayasahau. Si kila mwanamke atakunyanyasa. Wanawake wajane wajua thamani ya mapenzi, tena ile mali sembuse akaiweka mikononi mwako. Lakini kuna vijana anaitwa Mario, kuna vijana anaitwa Benten. Vibenteni ndo wanakula mali za miji mama, tena kwa dhulma na wanawadhulumu. Lakini wewe ustadhi na kanzu yako unakauka tuwe maskini, na kati mama huyu ana neema, jipachike hapo. Ukipata kheri kama hii usisite, shauri Mwenyezi Mungu, ingia, utaona fadhila zake. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama, Saida Khadija ambaye ni mkewe, kuolewa kwake mara mbili, wanaume wengi walikuwa wakimsumbua, wakimtongoza, kila mmoja, lakini akasema hizi pesa nilizokuwa nazo zinaniongezea heshima, zinaniongezea uzuri, na mimi ni bosi mpaka wanaume. Asema kana tastajiru rijala fi maliha, alikuwa na kampuni zake akiwaajiri watu wengi. Kwa hiyo kila mmoja, mimi nikabidhi moyo wako Khadija, nitakupa mapenzi kwako, nimekufa nimeoza. Lakini alikuwa na mtizamo wa mbali, hawana lolote. Akamwona kijana mwema, na kijana mwenyewe mdogo kwake, kampita miaka 15 sana, miaka 15. Angalia different hii jamanini, miaka 15 ni umri wa mtu kubaligh. Lakini Saida Khadija aliolewa na Mtume akiwa na miaka 40 na Mtume miaka 25. Kipiga hesabu miaka mingapi wamepitana? 15. Ingekuwa mimi na wewe unasema ya hiyo too much sana, hatanzaa mimi. Hata kama anakuzaa kuna shida gani? Lakini Mtume sallallahu alaihi wasallam alijisogeza kufanya kazi, akafanya kwa uaminifu, akafanya kwa ukweli, akaonekana ana dini huyu, amenyoka, hana chenga chenga. Saida Khadija akasema, angalia mjane huyu, angalieni mtalaka huyu. Akasema la, huyu kanipita, lakini hii ni kheri, siwezi kuiwacha. Wacha nimdhihirishie hisia zangu, kwa sababu kumwambia mtu nakupenda ili tufunge ndoa situsi, na mimi sitaki kufanya machafu naye, na taban wanawake hawana mpango huo. Yuko shoga yake anaitwa Nafisa, akamwambia Nafisa, nitakupa chochote, lakini mimi sitaki kumkosa kaka yule. Kwanza namuona very handsome, ni mzuri, sura yake mcheshi, akitabasamu uso wake unakunjuka, lakini vilma vyake, maneno yake, afu anaonekana ni mtu smart sana, mwenye kutosheka. Angalia sifa hizi za mwanaume. Umempendea nini? Mimi nimempendea, nilichompendea usiniambie. Mimi namtaka yule, atabeba ishi. Lakini umempita umri, haijalishi bwana, mwanaume ni mwanaume bwana. Bi Nafisa akaenda mpaka kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, akaanza mbali, ambia ya Muhammad, kaif halak, kaif asbahat, kwais, fursatan saida, uridu an asalak, nikuulize mawili, ala tatazawaj, una mpango wa kuoa? Asema nao, ni nia ya kila mtu, lakini ammi yangu Abu Talib ni fakiri katika mafukara wa Maka, mimi mwenyewe bado mambo hayajakaa vizuri, huyo mwanamke sitaki kumtesa. Angalia hulku za Mtume, anaongeza anachombeza, Je, akitokea mtu bibi fulani hivi ana hela zake, ana uzuri wake, yani anakutaka wewe akuoe tu. Wanaume wale sema hiyo ndoto hiyo ipo, hiyo riziki inaendelea. Akasema nakubali. Akasema basi Saida Khadija amefanya hisia juu yako, anakupenda, mfunge pingu za maisha. Khadija huyu bosi wetu huyu, huyu mwenye hela zake huyu, huyu mwenye magari yake na maduka huyu. Ambia naam. Ambia unanifanyia maskhara mzee, wallahi la tastaziu bik, hakuna mzaha, I tell you the truth. Ambia hebu twende. Mtume akaona hii ni fursa. Kwanza aliona mazingira, huyu kisha aachwa, kisha ajua changamoto za ndoa, hawezi kusumbua ndani ya ndoa, na pengine hakupata wanaume waadilifu, na shakhsia anaonekana atakastara tu, sababu mwanamke anastirika kwa mambo mawili tu, afe ashastirika mwanamke, ama aolewe. Wallahi wanawake wengi hawana stara, na hatutaki kuwaoa kwa sababu kesha aachwa. Mimi wewe mwanamke alioachwa, unajua alichoachiwa nini? Kwani wanaume wabaya hawapo? Tena wanaume ndani ya ndoa wanasumbua kuliko wanawake mara nyingine, na kuna wanawake wazuri wallahi alazim. Nilikuwa na rafiki yangu mmoja, huyo rafiki yangu ana rafiki yake anasikitikia juu ya ndoa yake, ambia la haula, unamuona rafiki yangu, unamuona mke wake, mke wake amesoma sana dini na akhera, yuko hivi, lakini maalasaf hana mume. Wallahi kila siku mimi muamuzi wa ndoa yao, lakini rafiki yangu anashindwa kumwambia kweli, tutagombana, yuko wrong, hakuna mume, hawafanani baina ya mashariki na magharibi. Yule bwana anasema wallahi ningempata mwanamke yule, ningempata mwanamke yule, wallahi ningemshukuru Mwenyezi Mungu kiasi kikubwa, ningeona ni neema ya hali ya juu. Mwanamke yule ukitulia naye Allah atakupa utulivu wa maisha. Ni mwanamke kauli zake mstahamilivu, mpaka siku miongoni mwa siku jabari yule akamwacha bure bure mwanamke yule, kastahamilia sana mpaka watu wanamshangaa. Mwanamke mwema, mcha Mungu, ulimi wake mwingi wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Hata siku anaambiwa na mume wake, mimi naona nakutesa tu, sioni nakuwa mabaibuibui tu hapa. Sikwambia anti taliqa qad batatuki thalatha, kula talaka tatu hizi, mirungi ishampanda kichwani. Alichokimbilia ni kusujudu kumshukuru Mwenyezi Mungu, asema hii ni qadar. Yule bwana anasema wallahi mwanamke huyu ni neema kwao, wana uwezo lakini hana makuu, ni mjane, mtoto anang'ara, lakini shida iliyokuwepo ni mke wa rafiki yangu, nikimwoa itakuwa husuma na chuki ndani yake. Wanawake kama tunawaachaje? Nikwambie tena, nirudie, miongoni mwa anasema katika tafiti zilizofanyika, miongoni mwa wanawake ambao wanajua kuwahendo waume ni mwanamke ambaye aliachwa kisha akaingia katika ndoa nyingine. Wanajua kupenda, wanajua kuheshimu, na ni wanawake ambao mwanamke huwa anahifadhi sana pale alipoteleza mwanzo, hataki teleza tena, hataki kosea tena, wanapenda vibaya. Lakini kiakhera kuna ujira mkubwa. Umchukue mtu vile unavyompenda ukapenda na watoto wake, wale watoto wake. Angalia Mtume sallallahu alaihi wasallam, jamanini, kuna baadhi ya vita sahaba wamekwenda wakauawa, walivyouawa wake zao wakawa wanalia. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallama akawa anaingia nyumba baada ya nyumba, akifika analia nyumba ya sahaba huyu, anamwambia yule mama, watoto wako ni wangu, huzuni zako ni zangu. Analia Mtume pamoja na wao, kisha anatoka hapo anaenda nyumba nyingine, Mtume anaenda kulia. Na hata baadhi ya wanawake kutokupata mitihani pia Mtume akawastiri. Angalia, na zile ghumumu zikaondoka.
Mwanamke akiachwa, ukimsaidia, ukimuolea, wallahi umempa, umemstiri, umemstiri. Sasa wewe ukawa baba bora, vile unavyompenda mke wako huyu mpya, huyu mjane, halafu Mungu akakupa taufiki usiwe na chuki na roho mbaya ya ubaguzi, ukampenda sana mtoto wake, mara tahamaka utakuta wale watoto mapenzi yanakuwa makubwa, wanaweza akakupenda kuliko wanavyompenda baba yao. Mpaka wewe unawakumbusha, jamani, yuko baba, msalimie. Mpaka wanataka hata jina lao libadilishwe liwe la kwako. Inakuwa familia bora. Na mara nyingi mwanamke huyu anakuwa mwingi wa shukurani, mwingi wa shukurani. Ukamkemea, watoto wana shida uniambii, watoto kuhusu shule uniambii, huyu mwanamke atakupenda sana na utapata raha ya dunia. Haya ninayoyasema ndivyo yalivyo, isipokuwa nukusani. Wa baba, sisi tatizo letu tuna roho mbaya. Hapa nisikilizeni sana. Kuna baadhi ya wajane hawataki kuolewa, na mimi nishakutana na wao katika counseling. Nimepata mchumba, haya vipi ndoa lini? Ah, yule mchumba tumeachana. Cha mwanzo kabisa ananiambia, mimi nakuoa wewe, mtoto wako mtafutie aende kwa baba yake. Maalim. Si kwamba watu wanapanga mtoto akifika umri fulani tuachane, ni bahati mbaya tu. Tunasema riziki imeondoka. Sasa mtoto wangu ni mdogo, hata kujihudumia mwenyewe hawezi, eti mimi nikuletee mwili wako ustareheke, mimi nitakuwa na raha gani? Mtoto wangu akateseke. Sasa mume asiopenda watoto wangu nimeachana naye. Mwingine anakubali tu, lakini chuki kubwa juu ya watoto, anawaswaga, anawapiga. Wako watoto wanadhuriwa na baba wa kambo. Ilishawahi kuja taarifa, baba wa kambo alimcharaza mtoto wa mke wake mpaka akamchoma na moto. Hebu angalia matukio kama haya. Unamuua mtoto huyu mwanamke moyo wake na uweze ukarehemewa. Hindu mtoto wa Saida Khadija alimpenda mtoto mpaka alimpenda Mtume, akawa anatungisha shairi na kujifaharisha kwamba baba yake ni Muhammadur Rasulullah. Alimpenda Mtume sana, tena kuliko wale watoto wa Mtume aliowazaa mwenyewe. Na ndio maana roho ya Saida Khadija ilitulia sana juu ya Mtume, na mapenzi yayo yalivyokuwa makubwa katika wakeze Mtume, mwenye nyumba yake atakaoishi na Mtume peponi ni Sayyida Khadija, Khadija al-Kubra. Aliulizwa Mtume na Sayyidina Jibril, limadha araka hazina, mbona una masikitiko? Ambaye ishtaka qalbi ila Khadija, huu ni mwaka wa kuhuzunika, kafa kipenzi changu. Ambia no, la tahzana ala Khadijata, usihuzunike juu ya Khadija, inna Khadijata fil janna, Khadija yeye yuko peponi, fi baitin la sakhaba fihi wala nasab, baitun min qasab. Hakika Khadija fi baitin, hakusema tu peponi, yupo katika nyumba. Hii ni nyumba ya mke na mume maalum kwa Mtume Muhammad. Khadija mjane alomzidi umri, aloolewa, watoto wake Mtume akachukua akafanya ni watoto wake. Kuna ujira mkubwa kuoa wajane, kuwaoa sio kukaa nao. Wewe unaenda kukaa kwa mjane hujamuoa mpaka saa 5 za usiku. Hapo kule shekhe vipi? Ambia tumeambia tukae nao kwa wema, hawa sio wema huo. Leo wajane wanaziniwa wallahi, kwa sababu wana shida. Wanaziniwa wajane, binti wa watu ana vitoto vyake, unamzini kwa sababu ana shida. Mara nyingine sio kumzini tu, mpaka wanafanywa machafu ya liwat. Unamkuta mwanamke analia tena, anakuambia weba fulani, umeniongopea utanioa, haunioi, na we ni ustadhi na we ni shekhe, na unaamua kunifanyia mambo machafu kama haya, unatumia shida zangu kama kunitesa na kuninyanyasa. Mimi hata sikufikia kama ungenirubuni mpaka kunifanyia machafu haya. Kwanza mimi na wewe leo basi umechezea hisia zangu, namshtakia Mwenyezi Mungu na Mungu atanipa riziki, ndo mtoaji, kwa heri naondoka. Alafu unajiambia taka tu kumkashifu shekhe, mtu kishazalishwa, maziwa yamelala, matumbo yanacheza, ndo nioe mimi? Tawaje bwana?
Unanionaje mimi mwenyewe nilivyo? Wewe hujui kheri wewe. Na miongoni mwa vitu ambavyo vinaongeza uchumi ni kuwaoa wanawake wajane na kuwakumbatia. Mwenyezi Mungu lazima akupe. Usiogope familia. Ana watoto sita, chukua wote. Ndio watoto wako mimi hasana wataka. Sio kusumbulia. Mimi na watoto ninavyosomesha, hata mimi mwenyewe sijasomesha kama hivi. Hayo ni makosa makubwa sana. Basi miongoni mwa vitu vyenye kufungua riziki pia vile vile tuoe kwa ajili ya dini, na tusiashumu wanawake wote walioachwa ni kwamba ni wabaya, haina maana hiyo, isipokuwa pia tuoe kwa kutafuta kheri. Hii ni sehemu pia ya kuupata uchumi. Nikikwambieni Waislamu kwa nia nzuri, mimi binafsi miongoni mwa watu chini yangu na watu takriban pengine 35 au 50 kasoro wamenizunguka kulia na kushoto, tukisaidiana, na kundi kubwa la wajane nao wametalikiwa, lakini akhlaki zao hivi, wangekuwa wabaya hawa hata nami wangenishinda. Ukitizama ni watoto wadogo miaka 22, 23, lakini kila mmoja hana mahesabu ya kumuoa mjane. Nitamuoa huyu, ashakuwa duka, ashakuwa na tamaa ya pesa, huyu atafuta hela, atanisumbua. No way out. Angepata wa kumhudumikia asingekuwa na tamaa hiyo. Wanawake watiifu, ambia mimi sitaki ufanye kazi yako, ambia hewala, wako tayari, lakini hana mume, anadhalilika, ananyanyasika, anatoka machozi kwa sababu ya matunda yake ya watoto. Muoe wewe, kuna kheri ndani yake. Mwenyezi Mungu atakufungulia na utakuwa umeidiriki sunna pia vile vile wakati wa dhana, La tukhlifu al-mi'ad. Ndugu zangu Waislamu, bila kusonga sana, nikihitimisha maneno yangu nasema fadhila na ubora wa kuwaoa wanawake ambao wamefiliwa na waume zao. Utakapomuoa mwanamke aliyofiliwa, kumbuka unamtoa katika huzuni. Lakini pia kuwaoa wanawake ambao wameachwa na waume zao. Ukiwaoa wanawake ambao wameachwa, tambua ya kwamba umemstiri mwanamke ambaye alikuwa hajastirika. Na enyi wanawake mlokuwa wajane, msipoteze haki zenu za msingi. Yale maneno ya kusema wanaume wote dunia nzima ni baba mmoja na ni mama mmoja, si kweli. Maanake mara nyingine mwanamke ametendwa, amekasirika, amechukia, amehamaki, hatakiolewa tena, hatakiolewa tena. Hawa wanawake ni lazima waolewe. Fungua ukurasa mwingine tena, ninakupa maneno ya hakiba. Hata ukitoka ukaenda pahala pengine ukateswa zaidi, usikate tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Rehema za Mungu bado zinaendelea juu yako. Na nimalizie hapa, nitamalizia na kisa kimoja, lakini kwanza nizungumzie hili kwamba pia mnapotaka kustiriwa, mume ambaye ana mke mmoja anataka kuongeza mke wa pili, mlokuwepo ndoani, kwanza msifanye roho mbaya, huyu ni mwanamke mwenzenu, mwachieni astirike kama nyie mlivyokuwa juani. Lakini wewe unaingia ndani ya ndoa, usiwe na mashauzi mengi, tayari umeshapata mtihani, unaogopa kuingia ukewenza kwa sababu ana mke wake au ana wake wawili au ana wake watatu. Mimi nasema inshallah kheri, hata awe na wake watatu, wewe ni mke wa nne. Usidhukuru matatizo yanayotokea ndani ya ndoa. Tutarogana, tutapigana, tutatukanana. La, hili jambo Allah subhanahu wa ta'ala midamu amelidhukuru ndani ya Qur'an, wallahi limetizama maslaha na mafsada ya mwanadamu, limetizama maslahi mazito ya mwanadamu. Ukewenza una utamu ndani yake. Wangapi ana mume wake peke yake tu, lakini ndoa yao haina amani, magomvi, hamna haki ya mume wala ya mke, mpaka wanachomana visu, wanauana.
Lakini ndoa ya mtu mmoja wanazeeshana, haina furaha. Niulize mimi ambaye nafanya counseling ya jamii, napata vikao na mialiko ya ndoa, familia moja moja na majority ya watu. Hata juzi nilikwenda hapo wapi hapo Karimjee, nilikuwa na shekha wa mkoa huko, nilialikwa maulidi ya kina mama. Ilinishangaza maulidi ile. Mwisho mwisho wa hadhara likatokea kundi kubwa la kina mama, wameshikamana mikono na sare wamevaa, wanacheza. Nikasema nini hii habari? Asema kila unayemuona pale ni mtu na mke mwenza. Wameonesha kwa vitendo ukewenza si wadui. Kwa hiyo kuna ndoa nimezishuhudia wako wake wanne, lakini ndani yake kuna utulivu, kuna utamu ndani yake. Miongoni mwa mashuhuda, hata mimi mwenyewe najishuhudia, niko na mke zaidi ya mmoja, lakini inatawala amani na furaha. Na kuna ndoa zimenizunguka, wako wawili tu kama pea, hazina amani, na kila siku zinachukua mfano katika ndoa yetu sisi. Hakuna ugomvi katika ukewenza, hakuna ugomvi. Kwa hiyo midamu unataka kunusuriwa mjane, hata kama ndoa hii imeenea wake watatu, ingia. Zamani nafunga maneno yangu, alikuwepo mwanamke na mumewe, Mwenyezi Mungu akawapa uchumi kidogo, wakawa wana rafiki yao, yani mume ana rafiki yake na yule rafiki yake ana mke. Sasa yule mkewe akatengeneza urafiki na rafiki, kama mimi na mke wangu, halafu na Mwalimu Dimoso ana mke wake, then mke wangu akatengeneza urafiki, kwa hiyo tukawa family friend. Sheikh Dimoso mambo yake super na mimi yangu super. Mimi natembelea gari naye anatembelea gari, anafanya kazi serikalini mfano wake, na mimi nafanya kazi serikalini kwa mfano, au kwenye kampuni kubwa. Siku zinakwenda zinakwenda, bahati mbaya, yule mwenzangu akapata maradhi, akafariki, akaacha mke. Alivyoacha mke, sasa mimi na mke wangu tukalia sana, angalia rafiki yetu kamwacha mke, na yule mke malasafi aliachwa vizuri na uchumi, familia za kileo, mwanamke akafukuzwa na watoto kwenye nyumba yake. Mwanamke yule wa rafiki yetu waliokuwa na nafasi nzuri ya maisha, maskini akaanza kuuza mama ntilie. Mama ntilie ni biashara watu wanafanya, lakini mtihani ni mtu kufirisika kuishi maisha ambayo tayari yashayasahau ili asomeshe watoto. Siku miongoni mwa siku napita mimi mtaani, namuona mama yule kachakaa. Shemeji vipi? Ambia shemeji, baada ya msiba yaliyotukuta ndo haya, tumefukuzwa sisi nyumbani na watoto wangu ndo hawa wanazurula mtaani. Iliniuma sana, ilinitoa machozi kwa mfano. Nikampelekea mke wangu, hivi unajua familia imemfanya nini yule mke wa rafiki yangu? Nini tena baa fulani kadha kadha. Mke wangu akalia. Ingia kwa gari tukawasha, tukaenda kumuona yule. Baada ya kumuona, huzuni zimetutanda, tukamwambia tutakusaidia kila kitu. Watoto wake nikawafungulia mashule wakawa wanasoma kwa mfano. Huyu mke wangu kachukua madira akamvisha, akamwambia hapa usiwe na shida tena. Mke wangu anambia ukitoka kazini usipite tu, mpitie jirani yetu. Basi nampitia. Sasa shida za kidunia zishaondoka, anavaa, namwekea bili ya chakula, namwekea nini, lakini mke wa rafiki yangu bado ni mtoto mdogo, bado ni mjane, ni mtalaka, binti wa miaka 35 36, bado kuna huduma, anahitaji mume. Huyu hajawa na stara, tumempa kula, kuvaa, na ninavyomuona kwangu hana uzuri wowote kumshinda mke wangu kwa mfano. Ila sasa kwa maslahi ya wale watoto itabidi huyu ni muoe, na kwa maslahi yake yeye mwenyewe asije akafanya zinaa.
Itabidi mimi nimuoe, nimpe utulivu, na hisi naweza nikafanya hivyo, so ni mjane na roho ya rafiki yangu huko iliko itacheka, si kheri hii. Na mke wangu kashaonesha huruma juu yake. Nakuja namwambia mke, yule binti mengi tunamsaidia, lakini mambo mengine anapataje yule? Kwa hiyo mimi naomba nifanye kadhia hii, mchukulie kama mdogo wako au kama dada yako, aingie kwenye familia yetu, kwa sababu tuna uwezo, hakuna kitakachotusumbua, ni msitiri jumla jumla. Wakati huo niliongea naye, shemeji, naona we ni kuoe. Alidondoka kusujudu, ambia nitashukuru kiasi gani, na wewe ni mwanaume wa kweli, vile alivyoniona nafaa kama Saida Khadija alivyomuona Mtume, kwa sababu nishaonesha roho ya kumsaidia. Watoto nimewarudisha international school, atanikataaje? Sema huyu ni mume sahihi na huruma, na wanawake hicho ndo wanachokitaka. Lakini mke mwenzangu atakubali, namwambia kwa hali hii atakubali. Nakuja kumwambia mke wangu kabadilika, mshaanza kuziniana na huyo mwehu wako, nitakukomesheni. Akaja akamtolea maneno mabovu, akampiga yule mwanamke, akachupa mipaka, akamwambia hatujaomba ufiwe, ikiwezekana mfuate mume wako kaburini, fisi wa kuchukua ume za watu wewe, na kuanzia leo hapa kwetu tunakata msaada. Mke wangu akanipelekea mambo magumu mpaka ndoa ikataka kuvunjika. Nikasema basi, nikashindwa, kafanya roho mbaya. Siku zinakwenda, nikapata rafiki mwingine. Yule rafiki mwingine ana mke wake, ana uwezo. Unajua matajiri mara nyingine marafiki kwa marafiki. Sasa katika hali ile kuwa na uwezo, tunaenda tunaenda tunaenda, tumepata rafiki mwingine. Yule mwanamke akawa anazidi kulandaranda mtaani, mtoto wake mmoja akagongwa na gari akafa. Yeye mwenyewe kwa huzuni zile, maskini alikutwa barazani amekufa yule mama, amekufa yule mama. Namwambia mke wangu, yule jirani yetu kafa, tukamzike. Kafa kwa siku zake, azikwe na nini? Hata kwenda kuzika amefanya roho mbaya, hajui kama maisha yanabadilika. Imamu Shafi asema yaumun laka wa yaumun alaika fa idha kana laka fala tabtar wa idha kana alaika fala tadjar idha jaddat alaika dunya fajud biha ala nnas waalamu annahu taqallabu. Dunia ikikwendea vizuri ifanye iwe vizuri dada kwa wenzio. Mimi nakwenda kazini na hivi mfano, nikiwa kazini nikapata ajali, nikagongwa na roli, gari yangu ikapasuka pasuka, nami nikafa. Nilivyokufa mke wangu yupo kwenye nyumba yangu na mali zangu, naye ndo mdogo zaidi, ana watoto tele. Yale yale yalofanyiwa yule mke mwenza yule, naye akaja kufukuzwa katika nyumba yetu, akafukuzwa, akanyanyaswa, akaanza kusaidiwa na ile familia ya rafiki yangu. Kama vile vile alivyosaidiwa, mambo yamekaa vizuri, yeye mwenyewe anamtamani sasa yule mume wa rafiki yangu. Baadaye akasema, shemeji, si bora nikuoe. Yeye mwenyewe anaogopa, ambia mimi unioe, huyo mke wako atanielewa. Hili linauma shemeji, linauma kwako kwa sababu una roho mbaya, haliwezekani, labda ndoa ya siri. Yule mwanaume anasema mimi ni mwadilifu, ndoa ya siri nikija kufia kwako usiku utanipeleka wapi? Hakuna ndoa ya siri, tunabainisha. Mke wako hatokubali, ambia muombe Mungu atalirahisisha, ambia hawezi kulirahisisha. Mimi nimemfanyia roho mbaya mwanamke mwenzangu mpaka kafa. Akaenda kumwambia mke wake, mke wake asema jepesi, muoe. Anakuja anaambiwa, shoga, mimi nataka uolewe na mume wangu ustirike. Alilia mwanamke, alizimia kwanza, akapelekwa mpaka Muhimbili. Alivyoamka pale, la mwanzo mpaka leo kawa mlinganiaji, analingania ukewenza, jamani, ni kustiriana si uadui. Mwehu mmoja huyu anakumbuka roho mbaya imemuua mwanamke mwenziwe. Kwa hiyo maisha ni haya haya, wanawake msio wagumu sana, tuwastiri wajane, tuwastiri wajane. Takuwa tayari inshallah. Mwenyezi Mungu awalipe wa baba ambao wanawatalaka na wajane, Na awape busara waishi nao kwa amani na furaha. Bifadlillah subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun. Nakushukuruni sana kunisikiliza ndugu zangu, lakini baada ya isha kidogo kwa muda.